Naongea kitu ya Biblia yenye asili yangu. Naelewa kitu ninachokiongea. Siongei kidini hapa, naongea kama Myahudi mzaliwa wa hii Biblia. Ndiko haya ni ya kwetu. Mungu huyu anasema ni Mungu wa Israeli. Sizungumzi katika lugha ya kawaida, nazungumza katika roho with confidence. Naongea nikijua nachokiongea. Yuko karibu, atakuja. Anakaribia, atakuja. Na kwa sababu ndugu zake Waisraeli wameshajikusanya duniani, wamekuwa nchi, analazimu aende akutane na wao. Walipomwacha wakati ule, sasa anarudi kufanya upatanisho na wao. Kabla hajaenda kwenye upatanisho, ndio parapanda lazima ilie. Waliomwamini Yesu katika kila kabila na lugha na taifa na jamaa watakapoondolewa kwanza, ili ghadhabu ya Mungu isije kawapata na hasira ya Mungu itakaye kumiminwa duniani kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu au miaka 7, dhiki itakapokujwa, bahari itakapokuwa inachafuka, mawingu ya huku juu hayatanyesha mvua ya kawaida, yatakuwa mafuriko yasiyokuwa, kila hali ya hewa itaharibika duniani. Wanadamu watakuwa wanapigwa na majipu yasiyoponyeka. Wakati wa kanisa liko katika mji mwingine pale. Haleluya. Hapo naamini kabisa hata mjinga ataingia kwa njia ya kuamini tu. Sema amen, amen. Biblia inasema aliwaficha wenye hekima wa dunia hii, akawafunulia watoto wachanga.